Ni Salome Sakayo Olasiti. Nataka mtoto yetu, nimebeba miezi 9 tumbo hii. Sasa ikisikia hamuna tumbo nauma, tumbo nauma, nauma, nauma jamani, nataka mtu wetu, siondoki hapa, siondoki hapa, siondoki hapa. Nataka mtu wetu tusike, maana kaburi tayari, chakula tayari, kila kitu. Ui! Ui, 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 ui. Siondoki, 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 siondoki hapa, nalala hapa. Nataka tumbo nanikata, tumbo nanikata kama ile simu aliyokusaa siku ya kusaa. Nakata, nakata, nakata. Ui, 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 ui. Nataka mtu wetu, nataka mtu wetu. Ile mtu aliyopeleka ajui jina, ajui jina, jina mtoto wangu ameandika hapa. Nataka, hata jeneza ameandikwa. Nataka mtu wetu. Leteni hapa, siondoki.
Hey, watupe mtu wetu jamani, watupe, hatutaki kitu ingine, watupe tu. Tunaenda kumzika nani? Kaburi imechimbwa, tunaenda kumzika nani? Jamani, haki itendeke basi.
Amefariki siku ile siku ya Jumamosi, akaletwa mochwari ya Murieti. Leo hii tuko kwenye maandalizi ya msiba ya kuzika maziko yake. Baada ya kufika hapa, tunaambiwa mwili wa baba yetu haupo na tujui ulipoenda ni wapi, na hapa sasa tupo tunasubiri tu huo mwili tuende na baba yetu. Hatuwezi kwenda nyumbani bila baba. Tutasema tunapeleka nini nyumbani? Na tulijiandaa kwenda kumstiri baba yetu. Sisi hatuondoki bila baba yetu, tunamtaka baba. Kwa tunaomba mtusaidie jamani, tunamuomba ni jamani, mtusaidie baba yetu.
Kwani mlivyo
Hawaelewi hata mwili uko wapi. Sana sana mtu wa mochwari ameenda kuliwa, ameenda kuokotwa huko na watu, ameenda kujificha. Hatujawahi kuona kuanzia kukua kwetu na mpaka sasa hivi kata Olasiti hajawahi kutoa kitu kama hicho.
Kwa mtakaa hapa mpaka mpate mwili?
Tunakaa mpaka kieleweki. Tukaenda nyumbani tunapeleka nini? Maandalizi ya mazishi yanafanyika, kila kitu, kaburi limeshatengenezwa, tunataka tukamstiri baba yetu.